Tunayo mambo mengi ambayo tunapaswa kuyapeleka mbele za Bwana kila tunapopata nafasi kama hizi. Kwa hiyo muda huu ambao tutaenda kuutumia kukaa mbele za Bwana, tuutumie vizuri. Tunayo kama saa moja hivi, iwe ni saa moja yenye nguvu nyingi, saa moja ya kumtaka Bwana katika maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Tutatafakari maneno kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tutasoma kuanzia ule mstari wa 17. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkafumbue, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Nataka tuangalie namna ambavyo Mungu anaipigania kazi yake. Nataka tuzungumze na tuangalie namna ambavyo Mungu analipigania jambo ambalo yeye amelianzisha. Sasa zamu hii kilikuwa ni kipindi ambacho mitume ambao Yesu alikuwa amewaacha wameanza kuhubiri, wameanza kufanya kazi. Kanisa limeanza tayari, na kipindi hicho kanisa lilikuwa likikaa mahali pamoja, wakiendelea kujifunza na kufundishana maneno ya Mungu, lakini katika kumega mkate na kuomba. Watu wakawa wanaokoka, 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 wanaokoka. Kanisa likawa linaongezeka kwa kasi. Sasa mara hii mitume wapo katika desturi hiyo ya kufundisha, ishara zikaanza kufanyika, ishara zikaanza kutendeka, mambo makubwa yakaanza kutokea. Ilifika wakati ambapo Petro alikuwa akitembea mtaani, watu wakijua kwamba Petro anakuja kupita sehemu fulani, wanawaleta watu wanaoumwa, wagonjwa, wanawaleta, wanawalaza pembeni ya njia. Hata watu ambao walikuwa wamepagawa na mapepo wanawaleta, wanawalaza pembeni ya njia, ili kwamba Petro atakapokuwa akipita, kile kivuli chao kikiwapitia wale ambao hawawezi, basi wanapona. Kwa hiyo kulikuwa na mambo makubwa ambayo yalikuwa yakitendeka. Kulikuwa na miujiza isiyo ya kawaida ambayo ilikuwa inatendeka. Lakini watu wa dini, viongozi wa dini ile ya Kiyahudi na ile dini na dhehebu la Masadukayo, wakawa hawapendezewi na jambo hilo. Kwa nini injili inahubiriwa? Kwa nini watu wanasikia habari njema? Kwa nini kazi ya Mungu inatendeka? Kwa nini watu wanaponywa kwa miujiza? Wale ile dini ya Masadukayo wakawa hawakufurahi na jambo hilo. Basi wakawakamata mitume wakawaweka gerezani, maanake wakawafunga gerezani, wakawafunga gerezani. Walipokuwa wamewafunga gerezani, wakaweka na walinzi ili wasimame kwenye milango ya gereza, walinde lile gereza. Sasa usiku, wakati watu wamelala, Biblia inasema malaika aliingia ndani ya lile gereza, akawatoa wale mitume na akawaambia, nendeni mkafanye kazi, nendeni mkafundishe watu hekaluni, nendeni mkaendeleze kazi mlioianzisha, nendeni mkaseme na watu hekaluni. Basi wale watu wakaondoka, mitume wale wakaondoka, wakafika hekaluni, wakaanza kufundisha, wakaanza kufundisha. Mtu mmoja katika timu ile ya watu waliokuwa wameweka gerezani akaona wale mitume wako wanafundisha. Wakati walipokuwa wakiwatafuta, wanashangaa kwa nini watu hawa tumewafunga gerezani, lakini saa hii hawapo gerezani, lakini milango ya gereza imefungwa kama kawaida. Watu hawa wako wapi? Wanaulizana, maana walikuwa wamekusanyika baraza lile, wamekusanyika ili sasa wafanye maamuzi, wachukue hatua dhidi ya wale mitume. Na nini walitaka kufanya? Walichokuwa wanataka kufanya ilikuwa ni kuwaua wale mitume ili wasiendelee kuhubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa, tunataka tuangalie, tunaangalia namna ambavyo Mungu huwa anahakikisha kwamba lile jambo ambalo amelianzisha linastawi, linaendelea, linadumu. Basi walikuwa wamekusanyika pale ili wajadiliane na wafikie maamuzi ya kuwaua wale mitume. Lakini kabla hawajafikia hapo, malaika aliingia akawatoa gerezani. Kwa hiyo wanapoenda kuwatafuta ili wawatoe, wanakuta mitume hawapo, tayari wako hekaluni wanaendelea kufanya kazi. Jambo hili liliwashangaza, walishangaa, hawakuelewa kwamba ni kitu gani hiki ambacho kimetokea. Kwa nini watu hawa tumewafunga lakini wameondoka gerezani? Na kwa sababu wao walikuwa wameishika dini, lakini walikuwa hawajamfahamu Mungu na namna ambavyo anafanya kazi, walikuwa hawajaelewa na ilikuwa haieleweki kwao. Na pamoja na haya yaliyotokea, bado hawakumsadiki Mungu. Waliendelea kushika dini yao, waliendelea kushika mafundisho yao na sheria zao, lakini hawakuamini ule muujiza ambao Mungu alikuwa ameufanya kwa kuwatoa wale watu gerezani. Lakini Mungu alifanya ili awatetee watumishi wake na kazi yake iweze kusonga mbele. Mtu wa Mungu, unapokuwa umesimama na kazi ya Mungu, unapokuwa umesimama na kitu ambacho Mungu amekupa, unapoendelea kuwa mwaminifu katika jambo hilo, Mungu naye anakuwa mwaminifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuwa mwaminifu, anahakikisha kwamba amekutetea ili uweze kuendelea kusimamia ile kazi ambayo ameanzisha ndani yako. Ndivyo alivyofanya kwa hao mitume. Hakuwatetea, hakuwatoa kule gerezani kwa sababu ya maslahi yao. Hakuwatoa kule gerezani kwa muujiza kwa sababu ya faida ya maisha yao, lakini aliwatoa kule gerezani kwa sababu alihitaji kuona ile kazi ambayo ameanzisha ndani yao inasonga mbele. Haleluya! Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya yeye kuwatoa kule gerezani na kuwaponya dhidi ya watu ambao walitaka kuwadhuru. Haleluya! Soma pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.